Baba, kwani wewe umekuwa fundi?
Mimi mwanangu, ujue enzi zangu mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Mimi ujue nishadaka mimi golikipa.
Ulikuwa na wewe.
Sasa hizi simu hizi sisi tumeweza kuzichezea kabla hizi simu kuwa zijaje. Siku natengeneza yale masimu makubwa yale, nimeshafungua yale nikatengeneza. Yale ya kufanya hivi yale mimi yale nishafungua nishatengeneza. Kwa mtu mbaya mimi wewe.
Kwa wewe fundi sana.
Wewe sikiaga tu story, utasikia story kwa mzee nani pale, wewe kama mzee Salmini atakwambia. Mimi mtu mbaya kitambo. Hivi vitu vidogo sana.
Baba. Baba. Sasa unaonaje tuuze nyumba hii tukanunue kachori?
Unasema?
Tuuze nyumba tukanunue kachori.
Yaani tuuze nyumba, tukale kacholi. Tukanunue kacholi tule. Una matatizo eh? Leo umekula nini mchana?
Nimekula ugali na mihogo.
Ugali na mihogo. Kwa hiyo ya kacholi sasa ndio umeona bora tuuze nyumba ili ukale kacholi, si ndio?
Tuuze nyumba tukanunue kacholi.
Sawa mwanangu, sijali. Utajenga nyumba yako tenda kuuza eh? Sawa. Utajenga nyumba yako tenda kuuza, utanunua hizo kacholi utakula.
Sasa mimi nakwambia, sasa unafikiri tu bila kuuza nyumba tunaweza kununua kacholi?
Eh bwana, usinichanganye masuala ya kuuza nyumba. Unajua mimi nyumba nimejengaje hii? Alafu unaongeongea tu mtu mwenyewe shule kwenyewe uendi. Kwanza ripoti iko wapi?
Eh?
Ripoti iko wapi kwanza? Wewe inabidi kwanza ripoti iko wapi?
Sasa unajua nini baba? Ile samaki kwanza kabla ya kuiandaa inabidi tupate viungo vya kutosha. Tupate vitunguu, nyanya.
Unaletea habari za samaki sasa. Si nimekuuliza kuhusu ripoti wewe. Ripoti iko wapi?
Ndio vile viatu unajua mimi nitavifuata. Muda ukifika tu mimi nenda kuvichukua na vaa inakuwa fresh tu.
Viatu eh? Viatu utavifuata. Nakuuliza kuhusu ripoti kwa mara ya mwisho. Ripoti ya shule vipi?
Baba mimi pale mimi nitaenda. Haki ya Mungu. Yaani muda ukifika kwanza mazoezi mimi napenda. Mimi fundi ujue nacheza mpira mimi wewe.
Ah. Wewe sawa.
Hayo ndo mambo yangu.
Sawa, wewe si fundi? Sawa. Mimi najua tutamalizana mimi na wewe, sina wasiwasi na wewe. Sina wasiwasi na wewe kabisa, tutamalizana tu. Wewe mjanja mjanja sana. Analetea ushafuta eh?
Nini magari?
Haya, sawa. Sawa. Ni mwewe.
Baba. Baba, afu nimesahau.
Nakusikiliza mwanangu.
Unajua sikukuu zimekaribia sasa hivi mwezi wa 12. Sasa vipi kuhusu nguo?
Nini?
Vipi kuhusu nguo za sikukuu?
Nguo za sikukuu. Uje tandika siku hizi bwana, biashara imebadilika kabisa tandika. Yaani wale watu zamani walikuwa wanakaa huku, wamehamia kule sokoni nyuma wote. Ninavyokuambia.
Mimi nasemea nguo za sikukuu.
Nani ilikuwa inanisumbua hapa nisharekebisha. Yaani simu sasa hivi ukipiga mbona fresh, yaani unapata kila mtu hapa unaongea, mtandao uko na network inapanda na kushuka sasa hivi. Yaani hapo unapata kabisa kwenye mtandao fresh. Napiga.
Yaani achana na simu, nguo za sikukuu sasa hivi mwezi wa 12 umekaribia.
Alafu sasa mimi hivi viatu ujue hivi mwenzako jana nilivyotoka navyo, huwezi amini nilijikwaa ikucha kidogo kidogo ing'oke. Lakini vile viatu nimeshangaa, viatu vinaonekana vigumu nje lakini ndani kumbe viatu laini. Nimegusa hata soli imeshinda kuzuia hapa nilipojigonga rafiki yangu.
Nguo za sikukuu.
Nafikiri mwanangu, amini.
Nguo za sikukuu baba, nguo za sikukuu nasema.
La. Yaani afuje tangu jana mwili nausikia mbovu mbovu. Sielewi. Nimechoka wewe.
Afu ujue baba, mimi nilijua tu kwamba leo utakuwa na akili tofauti, yani ndio maana nikanya kwenye sufuria la wali.
Ah. Nini?
Nimekunya kwenye sufuria la wali.
Unasemaje?
Nguo za sikukuu.
Wewe.
Baba, nguo za sikukuu.
Nini umesemaje? Ngoja siku usinichanganye bwana, umesema sufuria la wali limefanya nini?
Si nimekunya mule.
Umekunywa kwenye sufuria la wali?
Kwani baba wewe unasikia wewe vizuri?
Umekunywa kwenye mchele uliopika mimi?
Unasikia?
Mchele uliopika mimi umekula.